Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Sasa leo nimepata nafasi kucheki mzigo wa ukweli unaitwa Dungeons and Dragons aka D&D. Na naweza sema hii movie ni bora zaidi kuliko movie nyingi za D&D ambazo tumeziona kwa miaka mingi iliyopita yani. Na ulimwengu sasa wa movie zetu za D&D umebase katika game inayoitwa Dungeons and Dragons. Na kama hujawahi kucheza hii game sio issue, nitaelezea vizuri katika full review. Na in short, yani tunapozungumzia ulimwengu wa D&D ni ulimwengu fulani hivyo fantasy. Yani kuna watawala, unaona kuna watawaliwa, kuna majini, kuna wachawi na vile vile kuna viumbe mbalimbali yani kama elves, umeona yani. Na story nzima yani ya hii movie ilikuwa fresh yani, na ilikuwa inawahusu yani kama jina linavyosema ilikuwa inawahusu wezi, umeona, ambao wezi sasa walikuwa na mpango kwenda kuiba sehemu fulani. Ila kama tunavyojua sasa kila mwizi anakuwa na interest zake yani, wengine wanakuwa na ulafi, umeona, ulafi wa mali, unaona, wengine wanakuwa na ulafi wa nani, yani ulafi wa nini, ulafi wa utawala, umeona. Ila kuna wengine sasa wanakuwa na mpango wa kuiba kwa ili kusaidia familia zao, umeona. Sasa kwa sababu mnaingia mnaiba, ila baada ya hapo sasa kuna baadhi ya watu yani wanakuwa wachoyo zaidi, umeona. Na huo uchoyo sasa pamoja na ulafi unaweza kuleta maafa ndani ya dunia. Na swali linakuja sasa, yani kama wewe ni mwizi, umeona, umeiba kitu na unajua hichi kitu sasa hichi ninachokiiba ni kitanufaisha mimi ila kitaharibu dunia. Je, utafanya maamuzi gani? Kwa hiyo yani in short movie yetu ilikuwa ni mgawanyiko kati ya good and evil, au kati ya good pamoja na bad yani, umeona. Yani hiyo ndio story nzima ya movie yetu yani. Na kama unavyojua sasa Dungeons and Dragons kama nilivyosema ni imebase katika game ambayo ipo katika table, umeona. Kwa hiyo ndani sasa kuna element kibao ambazo tumeziona katika game mbalimbali yani, kama unavyoona games kama the Maze Runner, kama umecheki movie ya Maze Runner pia kuna element humo za Maze Runner, na vile vile kama umecheki hizi movie kama za nini hizi The Gladiator hizi, umeona kuna element fulani pia za Gladiator humo ndani. Kwa kuna issue kibao yani, na vile vile kama umecheki movies kama za nini the Indiana Jones au Tomb Raider yani, kwa mnakuwa mnaingia katika matombo au katika nini ya maandaki tuseme labda au mashimo mashimo humo ndani, umeona, kwa ajili labda kuiba mali au labda kuiba vitu fulani. Kwa kuna games hapa na pale yani, ukikosea game unadumbukia ndani ya moto. Kwa hiyo yani issue kama hizo yani. Umeona. Na pia kama nilivyosema yani hawawezi wanakuwa wametoka katika matabaka mbalimbali, umeona. Kwa kama nilivyosema vile vile ulimwengu wetu wa Dungeons and Dragons ni ulimwengu wa fantasy. Kwa humo ndani kuna binadamu, umeona, kuna mashapeshifter, kuna wachawi, masorcerer, mawizard, umeona, kuna mabarbarian, umeona. Kwa sababu unakuta hawa wanakuwa kwa pamoja sasa kwenda kufanya task ya aina fulani, umeona. Kwa hiyo vitu vyote nitavizungumzia vizuri yani katika full review, umeona. Kwa sababu hii movie labda lazima niicheki kwa mara ya pili yani. Kama Ijumaa hivi nikicheki kwa mara ya pili nitaifanyia kazi yani. Ila kabla ya hapo sasa tujaingia katika Dungeons and Dragons, itabidi nimalizie kiporo cha Shazam, kwa sababu unajua kuna washikaji kibao yani wanaisubiria ili full review ya Shazam 2. Kwa hiyo nikishamaliza Shazam 2, baada ya hapo tutaingia katika ulimwengu wetu wa Dungeons and Dragons. Ila kama unapenda fantasy, umeona ni movie fulani ambayo iko vizuri, na vile vile umejaribu kubalance yani kati ya darkness pamoja na comedy yani. Kwa movie ilikuwa iko vizuri yani, ni bonge moja la movie in short. Movie nimeipenda yani. Na vile vile nahisi yani maybe kwa sababu hii movie yani itatengeneza pesa nyingi, kwa kuna uwezekano mkubwa yani labda maybe in the future wakaamua kutengeneza series ambayo inahusika na Dungeons and Dragons. Kwa hiyo ni movie vizuri yani, ni movie nzuri yani. Kwa nikipata muda nini nitaipiga full review, unaona. See you next time.